Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kwa mambo.
Poa, umependeza sana. Naweza nikasema umeua.
Asante. Asante.
Juu mpaka chini. Feza Kessy, gharama yake ya kupendeza akiwa anaenda kwenye event inaweza ikawa ni kama shingapi hivi? Tuanze kwa leo.
Sijawahi kusema hiyo mambo.
Kabisa. Milioni 10 labda.
I don't know.
Okay, kuna mengi sana ambayo yanaendelea kuhusu Feza Kessy huko mitandaoni, hususan kwenye mziki wake, lakini pia kwenye mahusiano.
Okay.
Tulikuwa tunakuona zamani na Harmonize, lakini sasa hivi tunakuona upo na wasanii wengine ambao design kama unatoka nao kimahusiano.
Okay. Right.
Kuna ukweli wowote kwamba ulikuwa kwenye mapenzi na Harmonize?
Kulikuwa kuna Harmonize ndio, akafata Vani, akafata Tawa, akafata, labda tu nikuulize.
Ni kweli wote walikuwa nao kwenye mahusiano?
Unadhani mtu akiwa kwenye mahusiano na maana wako kama watatu wanne ndani ya mwaka mmoja, unadhani mtu ataweza kapublicize au sio?
Hawezi.
Kwa hiyo nilitegemea watu watakuwa tu wana ka common sense fulani waone kwamba hiyo ni kazi. Kwa hiyo it was just work, kulikuwa hamna mahusiano yoyote.
Hakuna mapenzi yoyote yale.
No, ni kazi, ni washikaji.
Okay, kuna mambo mengine ambayo yanaendelea kwa upande wa Harmonize sasa hivi kupitia kwenye mitandao yake ya kijamii, I mean Instagram, ambapo sasa hivi upo na Posh Queen, na moja kati ya vitu ambavyo vinaongelewa zaidi ni kuhusiana na Zuchu kusema kwamba Posh Queen anamtaka Diamond, na imekuwa ni jambo ambalo limetrend sana.
Okay. Okay.
Wewe ili kuchukua muda gani kufikiria kwamba kweli Posh Queen akiwa kama mchumba Harmonize anamtaka kweli Diamond Platnumz?
Kuna watu nawataja hapo siwajui, na umemtaja Harmonize na Zuchu, siwezi kuwazungumzia.
Lakini Posh Queen yuko na Harmonize kwenye mahusiano.
Kwa nini wazungumzie? It's none of my business. Whatever wanafanya, it's none of my business. Siwezi kuwazungumzia watu ambao sio mimi. Sipo kwenye mahusiano na any person, so I can't talk about them.
Sasa hivi Feza Kessy anatoka na nani kimahusiano? Nani ambaye anamiliki Feza Kessy? Nani anamiliki huyu mrembo? Kwa sababu kuna watu ambao wanasema uko single, kuna wengine ambao wanasema uko kwenye mahusiano, lakini probably hatujui kwamba ni nani ambaye anatoka sasa hivi kimahusiano na Feza Kessy.
No, I'm single.
Hautoki na star yoyote yule?
No.
Ni star gani kwa hapa Tanzania ambaye ukimwangalia unasema yes, huyu ana sifa za kuwa mwanaume wangu kweli, huyu ndo mtu ambaye anamtaka?
Kwa sasa hivi hamna. Kwa sasa hivi. Before alikuwepo, but kwa sasa hivi hamna.
Vipi kuhusu muziki kwa upande wa Feza Kessy? Maana tumeona ametoa nyimbo yake ya mwisho lakini hatujamuona tena kwenye muziki.
Yeah. Yeah.
Nini kinaendelea?
Nyimbo yangu ya mwisho nilitoa against label yangu, ambayo label yangu kama mnafahamu iko nchini Nigeria. Kwa hiyo ilipata shida, walikuwa wanajaribu kuishusha, walikuwa wanajaribu kushusha views na vitu kama hivyo. Kwa hiyo contract yangu inaisha mwaka huu. Mkataba wangu na DB Records inaisha mwaka huu. Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba baada ya mkataba kuisha ndio mambo mengine yatafuata. Kwa hiyo more music baada ya mkataba kuisha, kwa sababu kidogo wameni stress.
Okay, talking about event ya leo, Gigy Money ni moja kati ya mtu ambaye anaenda kutengeneza historia kwenye upande wa reality show, na wewe ni msanii mwenzake ambaye huenda unamjua Gigy Money kuliko sisi ambavyo tunamjua.
Yeah. Yeah.
Naomba sifa tatu za Gigy Money ambazo wasanii wengine ambao washawahi kufanya reality show hawana kabisa.
Siwezi kumcompare na watu wengine. Lakini pia Gigi is my friend, watu wengi hawajui. Ni mdogo wangu. Labda niseme kitu ambacho labda watu wengi hawajui.
Okay.
She's smart.
Wow.
Yeah, Gigi is intelligent. Labda watu wengi hawajui hicho kitu. Personally nimemjua for like 10 years now na naweza nikasema hivyo. Ni mtu ambaye obviously she's young, lakini na sasa hivi ameanza kukua, ameanza kugrow na kuevolve. Kwa hiyo nadhani kwenye hichi kipindi tutamuona Gigi in another light, and I hope watu wataweza kuelewa nachokisema.
Yeah, sure.
Yeah, kwamba she's actually very intelligent.
Okay.
Yeah.
Feza, you good?
I'm good, mambo.
Nimefurahi bwana kukuona leo.
Hata mimi nimefurahi.
By the way, hongera sana. Moja kati ya kitu ambacho pia kinanivutia kwako ni jinsi ambavyo umejiweka kwenye mahusiano.
Okay.
Nimekuona umekuwa na mahusiano mazuri sana kati yako wewe na Chris Ziwanda. Mnanivutia. So far hongereni. Hebu tuweke hii clear. You guys mpo kwenye mahusiano real au by the way, watu wanadai kwamba hizo ni zika ni drama, sijui kiki na nini.
So drama, siwezi kuita drama, tulikuwa kazini. Nadhani mlikuwa mnaona kipindi kinaitwa Chanda. Yes, kwa hiyo tulikuwa kazini.
Na nakumbuka last time nilifanya interview na Chris akaniambia bana, mimi mpenzi wangu mara nyingi hata asiponiomba hela mara nyingi huwa nampatia tu. Unakumbuka hiyo interview? I think ulikutana nayo hiyo.
Yes.
Nikawa nasema Feza kumbe ni vitu vya kawaida.
Time to go? Okay, I have to go.
La mwisho hapa eh.
Okay, listen, I'm not in a relationship.
Eh.